Harakati za Bongo.
Yo.
Mheshimiwa amezungumzia pia nafikiri swala la usafiri la hospitali la ambulance. Sasa hili nitakusema kidogo, kwa sababu palikuwa na ambulance hapa mkaichoma, mlipata fujo fujo zile kero, mkaamua kuiweka moto. Ni kitendo cha ajabu. Hasira zinapotokea mpelekee mke wako. Huwezi ukazipeleka kwenye vyombo ambavyo vimenunuliwa kwa ajili ya wananchi. Ndugu zangu wa Masasi, lazima niwaeleze ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Unakuwa na tatizo fulani, unakimbilia kwenda kuchoma hospitali, unachoma gari la ambulance, halafu unaumizwa wakati unaichoma, hiji itakukimbiza gari gani kukupeleka hospitalini na umeshaichoma kule. Yale ni mawazo ya ajabu. Na walioshiriki kuichoma hiyo ambulance walaaniwe kabisa kabisa. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, kwa sababu hasira zitakuja tu, na hasira ni shetani. Mtafika siku moja mtachoma hata hii kituo cha afya, mtafika hata zile x-ray zinazotumika kupima na kusaidia au chumba cha kufanyia operation mtakiweka moto. Serikali inaweka pesa, ninyi mnakwenda kuchoma. Hasira za namna hiyo, ndugu zangu, kama ni pepo mkalikemee kabisa kwa nguvu zote. Na hili lazima nizungumze na niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuwaelimisha waumini wenu. Sasa mbunge anahangaika hapa, na si ajabu wao hao hao ndio wamemwambia hatuna ambulance. Na kwa sababu ni mbunge huyo hawezi akasema mliichoma, kwa sababu anatafuta kodi. Mimi nasema mliichoma, hamkutakiwa kupewa hata kama ni bajaji, ili mjifunze. Lakini najua waliofanya kitendo hiki ni watu wachache waliongozwa na roho mbaya. Wakina mama hawa watateseka, watoto wanateseka, wazee wanateseka. Na tunaambiwa kusamehe 70 mara 70. Mheshimiwa mbunge atakuletea ambulance nyingine mpya. Sasa ile wakiichoma, hata akiisogelea tu na kiberiti umtaje, ili vyombo vya dola vidili naye. Lakini kwanza waliochoma hao wameshashikwa. Kusema hamwajui kweli? OCD, RPC hamwajui mpaka leo. Walichoma halafu wapo tu. Ole wenu mlichoma, nilikuwa sijawa rais. Tungetafutana tu. Si ambulance imechomewa hapa. Unashika kijiji chote. Watakula push up, watalamba michanga, watasemana tu. Sasa yaliyopita si ndwele, ngoja tugange yaliyopo na yajayo. Haiwezekani mkachoma gari la mbunge, mkachoma nyumba ya mbunge. Ni utaratibu wa ajabu. Ninawaomba ndugu zangu wa Masasi na wa Mtwara na wa maeneo mengine wenye tabia ya kuchoma choma waache, na ulinzi muutumie ninyi wenyewe wananchi, kwa sababu hii ni mali yenu. Mnaotibiwa hapa ni wananchi wa hapa hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika zile ambulance ambazo zimeagizwa kupitia Global Fund, nafikiri ilete moja mpya hapa na uje uikabidhi wewe mwenyewe, halafu mbunge asaini na viongozi, DC naye asaini na mkurugenzi asaini, Ili ikiungua siku hiyo na wao waungue hao viongozi. Sasa tutafanyaje? Huwezi ukapeleka kipya kinaungua, kesho tena unapeleka kinaungua. Hapana. Maeneo mengi wanahitaji ambulance, mliletewa kwa makusudi mazima ya kusaidia.